The Christmas season is here once more, a time of joy, reflection, and reunion.
Merry to you, Merry to me, Merry and Merry, Merry Christmas to all.
As families prepare to celebrate, movement defines the season. Some leave the cities for the calm of rural life, while others head to the coast in search of a holiday dream. Travel brochures paint Mombasa as a festive paradise. Sun, sand, and a sea draw visitors from across the world.
Nimekuwa tu nikisikia tu Mombasa iko fiti, Mombasa kuna aina tofauti tofauti watu husherekea, lakini raundi hii nimeamua nikuje na familia yangu na nimefurahikia sana. Mombasa iko fiti, Mombasa iko fiti.
But at the bus station, a different story unfolds. For many locals, Mombasa is not a holiday destination, it is a workplace.
Fare iko juu, lakini lazima tuende tukaone watu wa kwetu wenye tuliacha, wazazi, familia, tuone venye tuliacha kaa bado wanapumua ama.
Mimi ni mkazi wa Kisumu, but sasa niko huku Mombasa juu ya masomo na narudi bara juu ya festive season. Naenda huko juu ya familia, kuona familia, tushereke pamoja hii Krismasi na New Year.
As tourists check in, the people who keep the city running check out, heading up country to reunite with their families. Buses pull away, packed with travelers carrying coastal gifts, trading the ocean breeze for village soil and familiar faces.
Watu ambao wanakaa vijijini wanathamini sana siku za sherehe, huwa wanapenda kula vyakula kama mchele, chapati, mandazi. Yeah, so kwa wingi abiria ambao wanasafiri kutoka hapa mjini kuelekea kule vijijini wanabebea watu wao vitu kama hivyo, sukari, yani food commodities. Yeah, stuff tu ambazo ni za kutumia kama hizo sukari, mkate, unga wa ngano, hivyo ndo vitu watu wanasafiri navyo, na pia wengi wanabeba nazi, hili tunda la coconut, yeah, wanabeba sana kwa wingi. Na pia pengine hizi vitu vya kufurahisha tu kinywa kama mabuyu pia wananunua kwa wingi sana, na naona ni njia moja wanasaidia kupromota wamama kupata riziki ya siku.
And so, while hotels fill and beaches come alive, some neighborhoods fall quiet. Tourists arrive chasing memories, while locals depart, answering the call of home. Mombasa remains a jewel, polished by those who will soon return. But for now, the village is calling. To them, the holiday is not under a palm tree. It is back in the village. Reporting for Maj TV, I'm Akinyi Damaris.